Na Isiolo.
Tafadhali tusonge mbele ya gari, tafadhali tusonge mbele ya gari, gari ipate barabara.
Abbobollo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufa qubumnu qabdii akka dhiiraa deemtee hojjatti waziriin namtu fincaalti waan cufa qubumnu qabdii akka dhiiraa deemtee hojjatti waziriin namtu fincaalti. Ijoollee teennuu somsiftee iskoolaaship nu kadhatte ofiis sirkaala melaala.
Namkeen cufitti guurte rakkata keen fuloo baafte dhuguma duddaan dhobatte dhuga dubban galat gurra qabdi. Kaambee muumina bilcheessa barcuma gubbatti teessisa fin badisitti nu deebisa. Kaambee muumina bilcheessa barcuma gubbatti teessisa fin badisitti nu deebisa. Waasa malloo takdir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti abbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Jibis koromtaa'uuf deemu karaa adiirra beeksisa. Dhaloota jalqabii hojii isiit nam feesisa. Gumiin armanii galtee muumina jettee filatte. Jaarsa jaartiin dhuftee muumina itti eebbiftee. Qabadaan ulmaana tokko gositti gargar nu fooheen muumina dhiikkeen foonii. Qabadaan ulmaana tokko gositti gargar nu fooheen muumina dhiikkeen foonii. Gumii waasa malloo takdir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Yoo fittee akka muumina keessan dhabanii fuula isin jirtu dhugumaan hin rakkaatanii. Yoo masoommoo malaa gaafa diwaaziriin falaa gaadii yootetti martifattee olejjiiti gumiisiiti hojjatti. Akkurji billitti waan cufaaneer nuu jirti waziri namchuuf hin caalti. Akkurji billitti waan cufaaneer nuu jirti waziri namchuuf hin caalti. Gumii waasa malloo takdir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Waan guddoo hojjattee tana keessan baanu eeyyoo nu qortee ofiis masoomuu nu jarte. Waan duriin beenne waziriin dhuftee lubante galaatii kun jabaa xiqqaa guddaan hin deenu barcuma nu waamu mina nu namdibiin hin feenu. Galaatii kun jabaa xiqqaa guddaan hin deenu barcuma nu waamu mina nu namdibiin hin feenu. Gumii waasa malloo takdir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Project jechuun dhuguma finneettu nu dhuftu laaluma nafin hin beekne gunguma deemee afaan qaluma nutti fakkaatu ufuma sunguriyaa nu yaruma Bir dabarre gammanne sabkaunti ceerraa barkanne kofallee waliin taphanne waliigalle yoo ifanne wallee rekoodii siinkeetti namiinuu duraan.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa. Hii safari tulianza kitambo, leo imefika, tumefaulu. Sasa mimi si aspirant, mimi ni candidate na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo safari. Ya pili, kuna agano tumepewa hapa ya kuanza kampeni yetu na ikuwe kampeni ya amani ya kuleta watu wa Isiolo pamoja. So mimi kama ambaye anatafuta uongozi, ningependa hiyo agano iheshimike. Kila candidate wale tunashindana na wao wakuwe wanaheshimu hiyo accord, kwa sababu ni muhimu sana sisi tukae pamoja kama jamii na heshima na amani, because kuna maisha baada ya election.
Ijoollee teennuu somsiftee scholarship nu kadhatte ofis sirkaala melaala namkeen suufitti guurte rakkata keen fuloo baaftee dhuguma duddaan dhobatte dhuga dubbaan galat nurra qabdi kaambee muumina bilcheessa barcuma gubbatti teessisa finbaadhisitti nu deebisa kaambee muumina bilcheessa barcuma gubbatti teessisa finbaadhisitti nu deebisa. Waasumalloo takbiir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti abbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Jibis koromtaa'uuf deemu karaa adiirra beeksisa. Dhaloota jalqabii hojii isiit nam feesisa. Gumiin walii galtee muumina jettee filatte. Jaarsa jaartiin dhuftee muumina itti eebbiftee. Qabadaan ulmaana tokko gositti gargar nu foohin muumina dhiikkeen fooni. Qabadaan ulmaana tokko gositti gargar nu foohin muumina dhiikkeen fooni. Gumii waasumalloo takbiir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti. Yoo fittee akka muumina keessan dhabanii fuula isin jirtu dhugumaan hin rakkaatanii yoo masooma malaa gaafa waaziriin balaa gaadii yootetti martifattee odechiiti gumiisiiti hojjatti akkuurji billitti waan cufaan nu jirti waziriin namchuuf hin caalti akkuurji billitti waan cufaan nu jirti waziriin namchuuf hin caalti. Gumii waasumalloo takbiir Isiolo uumerre bisaan kadhatti muumina taabbo golloo hiyyeessaaf hiyyeetti naati waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti waan cufaan qubumnu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziriin namchuuf hin caalti.
Iyyettinaati waan cufa qubum nu qabdi akka dhiira deemtee hojjatti waziri.
Tunyamaze kidogo.
Watu wa Isiolo hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Wazee hoye! Warembo hai! Wasomali hoye! Wameru hoye! Turkana hoye! Samburu hoye! Gabra hoye! Watu wa Isiolo wote hoye! Haya. Haya.
Watu wa Isiolo mpo? Watu wa Isiolo mpo? Mnionyeshe kwa mkono kama mko. Haya, bila wasiwasi, kwanza tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wale wote ambao mlijitolea siku ya leo, tunasema asanti sana, tunashukuru sana na tuendelee kushikana. Kwa hivyo, right on time tunaanza programu yetu saa hizi, lakini kabla tujaanza program, si unajua lazima tusanitize. Tusanitize ama tusisanitize? Tusanitize ama tusisanitize? Baada ya kusanitize lazima tuna mumunize, ama ni uongo? Kazi kwanza, alafu baada ya kusanitize. Haya, Madam Waziri, lazima nasikia watu wanapenda dansi yako sana. Ama namna gani? Male laftin baatu ya dille. Waziri male laftin baatu ya dille. Mnionyesha kwa mkono. Haya, twende DJ.
Jua leo nataka kujitambulisha mimi ni nani. Mimi ni msichana wenu kutoka hii county, nimezaliwa sehemu ya Merti, nimesomea primary Merti, nikasomea secondary hapa Isiolo Girls, nikatoka hapa nikaenda Nairobi University. Vile nimesimama mbele yenu hapa, niko na degree ngapi? Niko na degree ngapi? Na hiyo degree tatu nilipata nikiwa fresh fresh, si ya kufaru. Hiyo ni moja ya safari yangu ya kazi. Kwanza kabisa, kazi yangu ya kwanza, mimi nilikuwa mwalimu wa sekondari. Nimefunza shule Nairobi School, baadaye nikafunza Pangani Girls, na nilikuwa mwalimu wa Kiingereza. Baada ya miaka 4 katika kufunza, nilitoka hapo nikaingia kazi ya NGO. Hiyo kazi nilifanya kwa muda ya zaidi miaka 10. Nikiwa tu kwa hiyo kazi, His Excellency the President akaona mimi nafaa kuwa kiongozi. Nikiwa na mwaka tu 30, akaniweka kuwa chairperson ya Women Enterprise Fund. Baadaye, baada ya miaka 3 nikarudi kuendelea na kazi yangu ya NGO. Miaka 2020, His Excellency kwa mara ya pili akanipea kazi ya kuwa waziri mdogo katika Wizara ya Elimu. Nimewaelezea hii jambo kwa sababu kuna watu wanafikiria mimi sina ujuzi ama uzoefu ya kazi. Kama kuna mtu ako na experience kutosha na masomo kutosha kushinda hata wale wamekalia kiti, ni Mumina Taabo Holo. Mimi wakati nilikuwa katika Wizara ya Elimu, Rais alinipatia jukumu ya kuhudumia Wakenya wote. Wakati niliingia hiyo ofisi, nilikuwa nihudumia Wakenya wote, lakini nilienda kuhudumia Wakenya wote na nikakuwa wa kuhudumia wana Isiolo zaidi. Mimi sikuingia ofisi ya serikali kwenda kukaa kwa kiti, kusoma gazeti na kukunywa chai. Wakati niliingia hiyo ofisi, nilivaa viatu, nikafanya kazi kwa wizara yangu na nikatembea kwa ofisi zote za serikali kuhudumia raia wa Isiolo. Na hiyo kazi nilifanya bila ubaguzi, bila chuki, nikileta jamii zote pamoja, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Wakati niliingia kwa hiyo ofisi, jambo la kwanza ambaye ilinikera zaidi ilikuwa vile masomo ilikuwa inaendelea hii county. Nilikuja nikapata wakati mama anatuma mtoto wake shule asubuhi kwenda kusoma, ama baba akimtuma shuleni, kuna walimu ndio wanawangoja kuwafunza, lakini kuna wale officers wa serikali wanafaa kutembelea mashule kuangalia kama kweli mtoto anafunzwa. Niliingia hiyo ofisi nikapata Hao officers katika hii county hakukuwa na hata mmoja. Hiyo kazi haikuwa yangu. Hiyo kazi ingekuwa inajulikana na wale mlichagua, lakini hawakujua. Ilichukua muda yangu na commitment yangu kutambua walimu 12 wa kaunti hii wakitoka jamii zote wanaoishi hapa, kuwapatia barua ya promotion ya kuwa directors waweze kufanya hiyo kazi. Hao walimu wakati niliwachagua, sikuchagua kulingana na kabila. Niliangalia ujuzi yao, niliangalia experience yao, nikaangalia faida ya jamii zote, nikatoa kwa jamii moja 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 zote zinazoishi hii kaunti. Baada ya hapo nilienda kwa shughuli ya walimu. Nilipata walimu wenu kama wamekufa roho, hawana ile furaha ya kufunza watoto wenu, kwa sababu unapata mwalimu mmoja amekaa grade moja miaka 20, miaka 30. Ilichukua jukumu mimi nilifanya kuanza kusukuma walimu mbele wapate promotion. Baadaye nikaona sura yao imeng'aa, sasa wanaweza funza watoto wenu na furaha. Nilitoka hapo nikaangazia mambo ya vijana. Nilipata vijana wetu wakihangaika bila ajira. Unapata mzazi amesomesha mtoto wake, ametoa ile mali ako nayo yote, kama ni ng'ombe ameuza, kama ni shamba ameuza, lakini amesomesha mtoto na amerudi nyumbani anakaa na yeye. Vile mnavyojua makazi haitoshi. Kazi ya ofisi siku hizi zimeisha, hakuna. Lakini ukivaa viatu utembee kwa ofisi ya serikali, huwezi kosa moja, mbili, tatu. Mimi sikukaa kwa ofisi, nilikuwa mtumishi wenu, nilikuwa naomba nikinyenyekea kwa ofisi yote ya serikali, kuliko watoto wote wanatulia nyumbani bila makazi. Moja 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 moja, nikafikisha watoto 130. Hiyo kazi, hiyo mambo hamkunichagua kufanya, hamkunichagua kufanya. Kuna wale mlichagua kufaa, lakini hawakufaa. Nilitoka hapo nikaona kweli huwezi ajiri kijana kwa kazi kila mtu ya ofisi. Serikali ilikuwa imeweka mpangilio ya kitu inaitwa Technical Colleges and Polytechnics. Dunia ya 21st century, si kila mtu anaweza andikwa kwa ofisi. Vijana wetu ile kitu wamekosa ni uongozi ya kuwapeleka mahali wanafaa kujifunza ujuzi ya mkono. Nikisema ujuzi ya mkono namaanisha mambo ya mjengo, plumbing, electrical engineering, mechanic, mambo ya usanii, mambo ya saloon, kazi yote kama hii ya kamera, kama hii drone mnaona hapa, hiyo ndio inafaa kupatia vijana wetu kazi. Lakini kwa sababu mlikuwa na wale uongozi walikuwa wamezembea kazi, hawakuwaelekeza mahali mnafaa. Ilinichukua mimi kuwaelekeza vijana wetu kuanza kuingia kwa hizo polytechnic na hizo technical colleges. Ni muhimu kwa sababu baada ya hapo wanaenda kujiandikisha kazi wenyewe, kujiajiri wenyewe na kuajiri wengine. Nilitoka hapo nikaona mambo ya security, hii county imesumbua jamii zote, na serikali Za serikali, nikaanza kuomba serikali ianze kuwa karibu na jamii. Hiyo ni kupitia location, sub-location, division na sub-counties. Leo hii nasimama hapa nikisema ilikuwa juhudi yangu kuongelesha serikali kutuongezea sub-county tatu ya Cherab, Sericho na Oldonyiro. Jameni, nawauliza, kuna kulinipatia nikafanya hizo kazi yote? Na wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi, wale mlichagua mwenye amekalia kiti sahi alikuwa wapi? Sasa nataka kuambia hivi, leo nimesimama mbele yenu kwa heshima, kwa unyenyekevu, mbele yenu watu wa Isiolo, kuambia ya kwamba mimi natosha hii kiti ya Women Rep. Na natosha kwa sababu ujuzi ninayo, masomo ninayo, naelewa serikali, naweza wahudumia bila kuchoka. Na cha muhimu zaidi ni kuweka jamii zote za Isiolo pamoja bila kuwagawa, bila kuwatisha, bila kuwa. Nataka kuambia hivi, watu wote wa Isiolo ni mandugu na madada. Ni mandugu na madada. Ni mandugu na madada kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amepanga hivyo. Ni mandugu na madada kwa sababu hakuna mtu amechagua kabila yake. Ni mandugu na madada kwa sababu hakuna mtu amechagua kuzaliwa hapa Isiolo. Hiyo ni mpangilio ya Mwenyezi Mungu. Tunafaa kuheshimu na tunafaa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka pamoja watu tofauti tofauti. Na kama ni kiti tunatafuta,
Harambee! Harambee! Mobilize! Mobilize! Harambee! Asanteni sana.